إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، يقول نبينا صلى الله عليه وآله وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله لعلكم تفلحون. Enyi ndugu zangu katika imani, nawahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mambo yalivyo, wamefaulu wenye kumcha Allah azza wa jalla. Ayuha nnas, enyi watu, fattaqullaha ta'ala wastaghnu bima abaha lakum min at-ta'ami wash-sharab amma harramahu fa innahu ma min shay'in yanfa'u al-khalqa min dhalik illa abahahu Allah fadlan minhu wa ihsana, wama min shay'in yadhurruhum illa harramahu alayhim rahmatan minhum wa imtinana. Falillahi an-ni'ma fima abahahu min at-tayyibat, wa lahu an-ni'ma fima harramahu min al-khaba'ith wal-madarrat. Wa 'ala al-'ibad an yashkuru ni'matahu subhanahu wa ta'ala fi al-halatayn, fayata'atuna ma abahahu lahum farihina mughtabitina, ويتجنبون ما حرمه عليهم سامعين مطيعين. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghnu bima abaha lakum min at-ta'ami wash-sharabi, lakini mtosheke, toshekeni na yale ambayo amekutoshelezeni Allah subhanahu wa ta'ala, amekuhalalishieni Allah subhanahu wa ta'ala, min at-ta'ami wash-sharab, miongoni mwa vyakula na kadhalika vinywaji. Toshekeni na vya halali. Amma haramahu, kinyume na vile alivyoharamisha, fa innahu ma min shay'in yanfa'u al-khalqa min dhalik illa abahahu Allah tabaraka wa ta'ala fadlan minhu wa ihsana. Kwani mambo yalivyo, hakuna kitu chochote ambacho kina manufaa kwa viumbe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekihalalisha kitu hicho kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ihsani yake amekihalalisha azza wa jalla. Wama min shay'in yadhurruhum, na wala hakuna kitu ambacho kitakuwa kinawadhuru viumbe illa haramahu alaihim, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha kitu hicho rahmatan minhu wa mtinana. Ni rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi na ni neema kubwa. Falillahi ni'ma, ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala neema fima Abahahu min at-tayyibat, katika yale aliyoyahalalisha miongoni mwa mambo mazuri. Wala neema, kadhalika ni zake yeye neema Allah subhanahu wa ta'ala, bima haramahu min al-khaba'ith wal madarrat, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha miongoni mwa vitu vichafu na vitu vyenye madhara. Wa ala al-ibadi an yashkuru ni'matahu subhanahu wa ta'ala, na ni juu ya waja wa Allah kumshukuru yeye azza wa jalla fil halataini, katika hali zote mbili. Fayataatu ma abahahu lahum farihina mughtabitina, waweze kupeana, waweze kununua, waweze kula na kunywa yale ambayo yamehalalishwa kwa wao, hali ya kuwa wana furaha kwa hilo, mughtabitina, tena wakiwa na raha kwa kule kula cha halali na kunywa cha halali na kutumia kitu cha halali. Wayatajannabu, lakini pia wajiepushe watu hao ma haramahu alaihim, yale ambayo yameharamishwa kwa wao, samiina mutiina, wakiwa ni wasikivu, ni wenye kumsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ni wenye kutii azza wa jalla. Ayuha alahibba, enyi vipenzi, enyi waheshimiwa ndugu zangu katika imani, famawdhuuna hadha alyawm sanatahaddathu an hawla hukmi shurbi ad-dukhan. Maudhui ya leo ndugu zangu katika imani, mtani sana, lakini leo insha Allah tumeona tugusie jambo la uvutaji wa sigara. Ni ajabu iliyoje! Mimi nisingezungumzia hizi mada, mara nyingi huona matukio katika vijiji vyetu hivi, nikishaona kisha nazungumza. Sasa mimi jana niliona mtu avuta sigara, tena mwanamke, tena Muislamu. Sasa ikiwa imefikia mpaka wanawake wavuta sigara, ina maana baadhi ya watu hawajui hukumu ya sigara ni nini. Kwa hiyo nikaona hutuba ya leo niweze kuizungumzia sigara. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha vya halali tukavijua, na akatufundisha vya haramu tukavijua. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume, alhalalu bayyinun walharamu bayyinun, halali iko wazi na haramu nayo pia iko wazi. Hadithi hii nitamaliza nayo hotuba ya mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama kuhusiana na masala ya uvutaji wa sigara, suila Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muhammad aliulizwa, Allah mrehemu, qala sa'il, muulizaji alisema, arju min sama'atikum bayana hukmi shurbi ad-dukhan, natarajia enyi watukufu, anamwambia Sheikh Muhammad hivi, ewe mtu mtukufu, tunataraji utubainishie leo kuhusiana na uvutaji wa sigara. Faqala rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, akasema Sheikh Muhammad Allah mrehemu, shurbu ad-dukhan muharram, uvutaji wa sigara ni haram. Haya ni maneno yanazungumzwa na Sheikh al-Allama al-Faqih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, na ana dalili katika hilo. Leo hii aja mtu ambaye hajulikani pia akasoma wapi, asema sigara ni halali. Mtume mwenyewe alikuwa anavuta nyota. Wewe wakati wa mtume kulikuwa kuna sigara nyota? Asema siku moja aliweka kwenye sikio, aambiwa ni Abubakar akaongezewa, nipe sigara. Asema sina, namsikia mwenyewe na sikio langu hapo sokoni. Asema basi ilipofika sala ya alasiri, akiauza pia kwenye masikio, sigara yadondoka. Asema ah, kumbe ninayo sigara nimemnyima rafiki yangu, kuanzia leo siivuti. Kwa hiyo yeye akajinyima yeye mwenyewe, kama vile alivyomkataa kenge, lakini kenge analiwa. Kwa hivyo sigara ni halali. Asema hivyo anayo mkononi avuta. Alafu eti mtu huyu pia aeka madrasa apelekewa wanafunzi. Jamani, mna nini nyinyi? Sasa huyu ni mtu pia wa kupewa wanafunzi huyu. Fala kulli hal, Sheikh Muhammad akasema shurbu dukhani muharram, kuvuta sigara ni jambo la haramu, wakadhalika shisha, na ndio vile vile shisha. Mimi najua kwa jina la shisha huku sijui inaitwa Burma, sijui inaitwaje, wallahu a'lam, lakini mimi najua kwa maana ya shisha hivyo hivyo. Qala wadalilu ala dhalik, dalili ya hilo kwamba sigara ni haramu, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu aliposema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah asema wala msiziue nafsi zenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi anawahurumia. Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kwamba jambo hili ni jambo halifai. Sheikh Muhammad akaichukua aya hii. Kwa nini akaifanya aya hii na haramisha sigara? Kwa sababu sigara ina madhara na inawezekana ikawa ni sababu ya kupoteza uhai wako. Jambo hili si kwamba ni la Sheikh Muhammad, hapana. Wenyewe wanaotengeneza hizo sigara wanaandika pia kwamba sigara ni hatari kwa afya yako, tahadhari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Mtengenezaji kakuandikia hivyo, wewe unangoja nini? Kwa Sheikh Muhammad rahimahullah ta'ala kaileta aya hii kwenye mahala pa sigara kwa sababu inawezekana ukadhurika afya yako ukawa umejiua nafsi yako. Ndio akaleta aya inayosema wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msiingize mikono yenu kwenye maangamivu. Ikiwa sigara ina madhara ukivuta kuna uwezekano wa wewe ukajiangamiza nafsi yako. Ndiyo hivyo ushajiangamiza, ushaiingiza mikono yako katika maangamivu. Wakathabata fi tibbi, Sheikh sasa na imethibiti kidaktari anna tanawula hadhihi al-ashya, kwamba kuvuta vitu kama hivi mudhirrun lisiha, ni jambo linadhuru afya. Wa idha kana mudirran, na likiwa ni kweli lina madhara, kana harama, basi tayari jambo hilo ni haramu, kwa sababu Uislamu umekataza kila chenye madhara, kila ambacho kina madhara, jua wewe ni haramu kutumia kwako. Wa dalilu akhar, na dalili nyingine kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah aliposema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wala msiwape watu wajinga, watu wasio na akili, watu wapuuzi, msiwape mali zenu, kwa sababu ni ubadhirifu, ni kuzitumia mali kwa njia ambayo ni njia ya kimakosa. Wewe hesabia tangia ulivyoanza kununua sigara wakati huo, miaka 5, 6, 7, 10 iliyopita mpaka leo hii, umeongeza nini kwenye mfuko wako? Na yule unayempa naye kafanyia nini? Inakuwa ni upotezaji wa mali kiholela holela, ambako Mtume alayhi salatu wassalam alikataza katika hadithi kama itakavyokuja. Qala wala tutu as-sufahaa amwalakum, wala msiwape watu wapuzi wasio na akili mali zenu, allati ja'ala Allahu lakum qiyama, ambazo Allah amezijalia nyinyi ndio wasimamizi wake. Aya hii ilikuwa inamwashiria mtoto mdogo aliyefiwa ni babake na babake akamwachia mali. Akiwa ni mdogo usimpe zile mali, msimamie, maana bado hana akili, atazitumia vurugu vurugu. Lakini Sheikh Muhammad aya hii akaitumia kwa mtu anayetoa pesa akampa mtu muuzaji sigara. Maanake yeye alikuwa hastahiki kupewa pesa mtu huyu, hastahiki kuwa na miliki, kwa sababu anafanya ubadhirifu wa mali kwa njia ambazo sio za halali. Kwa hiyo hafai mtu huyu kumiliki kitu katika mali, kwa sababu yeye akili yake haimuongozi katika kheri. Nimetanguliza jamani, mtanisamehe kwa sababu inawezekana wako watu huko nje wanavuta sigara, lakini pia uwezekano huo hapa hapa ndani upo. Kwa hiyo mtu asije akaona leo huyu bwana kaamua kutukosea adabu. Hapana, ni kwa sababu ya kukuhurumieni.
Katika dini yenu na mali zenu, kadhalika na katika heshima zenu vile vile. Tayib, Sheikh Muhammad aendelea asema, fanaha an itiyani madha, an itiyani sufahai amwalana. Kwa hivyo akakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala mali zetu tusiwape watu wapuuzi, wasije wakazifanyia mambo ya kipuuzi. Liannahum yubadhirunaha wa yufsidunaha, kwa sababu wao wanazitoa kiholela holela na wanaziharibu. Wala raiba anna badala al-amwali fi shira'i ad-dukhan tabdhir, na wala hamna shaka kwamba kutoa mali kwa ajili ya kununua sigara ni ubadhirifu, ni uharibifu, wa ifsadun, na ni uharibifu vile vile. La fayakuna, asema tabdhirun wa ifsadun laha, ni uharibifu na ni ufisadi kwa hizo mali. Fayakunu manhiyan anhu bidilalati hadhihi alaya. Kwa hiyo jambo hili linakuwa limekatazwa kwa ushahidi wa hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min as-sunna, ama katika sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an idha'ati al-mal, alikataza watu wasipoteze poteze mali ovyo ovyo tu bila sababu za kimsingi. Akawa yakrahu lakum thalatha, anakuchukieni, anachukieni. Mtume anasema inna Allah ta'ala yakrahu lakum thalatha, Allah anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Alqila walqala, jambo la kwanza, fulani kasema, ambiwa huko kuna hili, bwana mtu fulani yuko hivi, kasema hivi mtu fulani jana fulani. Sasa una nini wewe? Alqila walqala, huyu kasema, yule asema hivi, jana kasema, juzi ilikuwa na hivi. Yani mtu ambaye kwamba yeye ni tharathara, ni jambo linachukiza hili. Kadhalika akasema wa idha'atul mal, miongoni mwa mambo hayo matatu, moja katika hilo alqila walqal wa kathratu as-su'al wa idha'ati al-mal, wingi wa maswali na kupoteza mali kiholela holela. Na ndiyo sababu vijana wadogo wakaambiwa mali zao wasipewe mpaka wafikie baleghe, kwa sababu watazipoteza bila njia za kimsingi. Mtume alayhi salatu wasalam akatukataza jambo la idha'ati al-mal, kupoteza mali. Walianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lakini pia mtume kasema la dharara wala dhirar, hakuna sababu ya kumdhuru mwenzako wala kumsababishia madhara. Hakuna madhara, yani mtu kuweka madhara yakawa jambo hilo linamdhuru mtu, jambo hilo haitakikani, wala kumsababishia mwenzako madhara kusudi. Akapiga mfano Al-Sheikh Al-Allama Abdul Muhsin Ibn Hamad Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, akasema aliposema la dharara, maana yake ni kwamba ni mfano wewe mwenzako ameweka chakula chake, alafu wewe na mifugo yako, ile mifugo ikaenda bahati mbaya ikala kile chakula. Asema jambo hili ni madhara kwa yule mwenye vitu vyake. Kwa hiyo hili atakana uchunge mifugo yako, la dharar, hakuna madhara, ndio maana yake. Wala dhirara, wala kumdhuru mwenzako kusudi. Ni mtu wamdhamiria kusudi, huyu sanajifanya asikii huyu ha? Kwa hiyo mimi sinajifanya kaanika makopa, nafungulia maji huko, wafungulia maji kwenye ua wako huko ndani kwako, yanachezika mpaka yanakuchukua yale makopa ya watu kule. Mfano ni mfano huo ha? Wewe umemdhamiria mtu kusudi kumdhuru, wamjua mwenzako huyu ana presa, wafungulia jiridio kwenye chumba chako mpaka yeye anakereka, moyo unakwenda mbio. Haya ni madhara ya kusudi. La dharara, hakuna madhara wala dhirara wala kudhuriana kwa makusudi. Pia jambo hili halitakikani. Sasa ikiwa sigara ina madhara, kwa nini ujidhuru kusudi? Uchukue mali yako mwenyewe kwenye mkono wako, alafu uitoe ununue madhara ha? Ni sawasawa na ule mtu ambaye kwamba aondoka mzima, enda baa, atoa pesa, anunua pombe, alafu yambadilisha au mwenda wazimu, akojua akasimama, atukana ovyo ha? Mshairi akasemaje? Kaifa yas'a fi jununin man aqal, vipi mtu aende akanunua mwenyewe wenda wazimu wakati alikuwa na akili timamu? Ndio huyu sasa mtu mzima kabisa na pesa yake aondoka mguu mosi mguu pili, enda dukani, nipe sigara.
Wewe huoni haya kwanza Muislamu? Ndugu zangu katika imani, sigara ni haramu na ni hatari kwa afya yako. Wali anna hadhihi al-ashya, na kwamba vitu hivi tujibu lilinsani an yata'allaqa biha qalbuhu, vitu hivi vinamfanya mtu moyo wake unafungana na kitu hicho kiasi ambacho fa idha faqadaha, anapokosa sigara, anapokosa ugoro, anapokosa shisha na vinginevyo, dhaqa sadruhu, kifua chake kinabana. Wa dhaqat alayhi dunya bima rahulat, dunia inakuwa finyu kwake, pamoja na kwamba dunia ni pana, anajiona ana raha, anajiona ana thamani, anajiona pia yafikiria sasa, mimi nitakufa na kiu cha sigara, naona nitakufa na kiu cha ugoro mimi. Ha? Dhaqa alayhi sadruhu, kifua chake kinakuwa na dhiki. Faadkhala ala nafsihi asyaa huwa fi ghina anha, kwa hiyo akajiingizia kwenye nafsi yake vitu ambavyo alikuwa hana haja navyo, haina haja. Kwanza ni kitu ambacho kwamba hakijuzu na ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo watu wengi wanayafanya. Kwa hiyo watu wakisikia ayat za Allah na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaidhike, wasibakie vile vile. Watadhakaru qaula rasulillah, lakini pia ikumbukeni kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala, akasema, man adha musliman, yoyote mwenye kumuudhi Muislamu, faqad adhani, huyo ameniudhi mimi. Waman adhani, na atakayeniudhi mimi, faqad adha Allah, huyo amemuudhi Allah. Warawa al-Imam Muslim, amepokea Imam Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa Mtume alayhi salatu wassalam kasema, man akala albasala wathawma walkurata fala yaqrabanna masjidana, yoyote atakayekula kitunguu maji au kitunguu saumu au alkurata, ni aina fulani ya mboga mboga ambazo zina harufu kali, mtu huyo fala yaqrabanna masjidana, asikurubie msikiti wetu. Kwa nini? Na hivi vitu vyote ni halali, vyote ni halali, ni kwa sababu harufu yake ni mbaya. Ikiwa kitu cha halali chenye na harufu mbaya, Uislamu unakwambia ukikitumia usende msikitini, maana utakutana na mwenzako, utampa harufu, utamuudhi, na kumuudhi Muislamu ni jambo halikubaliki katika Uislamu. Qala, asema fa innal malaikata tataadha mimma yataadha fihi banu adam, kwa sababu malaika huwa wanaudhika na yale ambayo anayoudhika mwanadamu. Ikiwa mwanadamu mwenzako waswali naye atoa harufu ya sigara, mtu audhika, basi jua hata malaika waudhika. Ndo maana yake hadha fil ashiyai almubaha. Sasa hili ni kwa vitu vya halali, fama balu fakaifa bidai alkhabithi dhari, vipi kwa hili gonjwa chafu lenye kudhuru afya. Mwenzako amevuta sigara, mmerukuu pamoja, watamani mwenuka saa ngapi? Mmesujudu pamoja, watamani mtaondoka saa ngapi hapo sajida? Akitoa pumzi anakudhuru wewe, unasikia vibaya. Sikwambii huyo mkewe sijui inakuwaje huko nyumbani kwenye shuka moja. La shaka madhara yake ni makubwa, na kumkera Muislamu ni jambo ambalo kwamba halitakikani katika Uislamu. Innaka tuudhi ikhwanak, elewa ewe ndugu Muislamu, unaudhi ndugu zako. In dhammaka majalisun au marakibun tawila almasafa walmasajid au fi zawjatik, ikiwa uko pamoja na vikao wenzako unapiga story, unaona watu wanakuhama mmoja mmoja. Vipi? Kumbe jamaa kaudhika na sauti na harufu ya sigara, kakuhama enda upande wa pili, mwingine huyo aondoka, maana unamuudhi. Au kwenye gari mathalani, kwenye meli, kwenye ndege, kwenye marakibu, safari ndefu, umewekwa na mwenzako kochi moja, basi hana raha mpaka mtafika Dar es Salaam, mpaka mtafika Unguja. Mwenzako ana sasa, kwa nini nimewekwa na huu ili kitu gani, kwa nini? Anaumia. Wengine mpaka wanaomba kwa ndio naomba wananihamisha hapa. Vipi tena? Sipawezi hapa. Kumbe wakimbiwa wewe kwa kumuudhi Muislamu mwenzako na sigara yako.
Kadhalika wal masajid, na misikitini, nishalizungumza hilo. Kadhalika akasema au fi zaujati, au pia mkeo. Mkeo ana nafasi, mkeo ana haki na wewe. Kaka, kama unamuudhi anaghurika, anaumia kwenye moyo wake, lakini anashindwa tu atafanyaje, maana umemuoa. Wewe na mume wangu, hii tabia mimi siitaki mimi hii. Alafu unasali wewe, alafu unasoma Qur'ani mathalan, ni mfano. Zilinijia kesi hizi sana nilipokuwa Moshi kule. Kuta kesi watu, mtu kaja mtu na mkewe, kesi ni ya sigara. Kuonyesha hili jambo linawakera sana kina mama. Sasa hiyo ni sigara, sikwambii wale ambao kwamba Allah kawapa mtihani wa kunywa pombe, waliyadhu billah. Ndo kabisa kabisa. Jamani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tufuatane amri za Allah subhanahu wa ta'ala na tuacheni makatazo yake. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala salamata wal afia. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Thumma amma ba'du, فأوصيكم ثانيا ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. واتقوا الله أيها المسلمون، mcheni Allah enyi Waislamu. Fattaqillaha wala tudhi ikhwanak, mche Allah wala usiudhi ndugu zako. Bihadha ad-darar al-khabith, kwa haya madhara ambayo ni kitu kichafu unachokivuta. Tadhakkar qaula Allah ta'ala, hebu ikumbuke kauli ya Allah mtukufu aliposema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, na wale wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike bila ya sababu za kimsingi. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, bila shaka hao wamebeba dhulma na madhambi ya wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu unamuudhi Muislamu, hata kama ni mkeo, si ni Muislamu. Tumshaingia kwenye aya, wanasema hiyo aya ilikuwa inamaanisha Waislamu. Hata mkeo pia si ni Muislamu. Maana aya inasema mu'minina wal mu'minat walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minat. Kwa hiyo mkeo pia ni Muislamu, usimdhuru kiwa anaudhika, hata pamoja na kwamba jambo limeharamishwa. Sasa baadhi ya watu wasema sigara makuruhu, waleta hiyo shubha, akwambia sigara makuruhu bana. Yule mmoja akasema Mtume alikuwa akiivuta. Dalili wapi? Hana. Atoa kisa cha uongo. Shekhe mzima atoa kisa cha uongo, ama Mtume alikuwa akivuta sigara ya nyota. Huyu naye mwingine anasema sigara makuruhu bana, ugoro makuruhu. Nani kakwambia habari hizo? Kila kinachobadilisha akili hata kama ni kidogo, kitu hicho ni haramu. Kullu muskirin haram, kila ambacho kinabadilisha akili kikaifanya akili kaenda wenge wenge, ni haramu. Sasa wewe kama hujui kama ugoro ni haramu, nenda kajaribu, chukua ugoro kijiko kimoja kidogo, alafu hujaweza kabisa hata siku moja hujaanza, alafu ule ugoro utakavyoona uweze ukaja kijana chini mara tatu. Ugoro unavyoibadilisha akili na kuichanganya akili. Na ndio maana mtu akizoea kula ugoro unamkuta anadhikika kwenye nafsi yake anapokosa. Na ndio hivyo hivyo sigara, unamkuta mtu yani akikosa sigara anasikia dhiki. Mwingine ni pale anapopata majanga na matatizo, ana shida, kaudhiwa huko wapi, sokoni, kwenye mizigo wapi, akija nyumbani amekasirika, ameketi, atapiga nusu pakti ya sigara hapo, kimaliza hivi anaondoa stress. Kuonyesha ni jambo ambalo halitakikani na ni jambo lina madhara. Mtu anazipiga sigara tatu, ndio wengine mpaka sigara 10. Pakti nzima anaipiga. Kwa nini? Aondoe stress. Sasa wewe kama unataka kuondoa mawazo, lakini waondoa na sigara, kitu cha haramu, Au eti una kiu, kiu yako uondoe na sigara. Si unywe maji, maji si yako. Kunywa maji Tafuta kitu ambacho kwamba ni cha halali kunywa, lakini yeye hajaona isipokuwa kula vitu vya haramu. Alafu mtu anasema kwa nini mimi kila nikiomba dua zangu sikubaliwi, wenzangu wana mali, mimi sina mali? Kwa sababu ya kula vyakula vya haramu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja asema kuna bwana mmoja ash'atha aghbara, manywele yake yalikuwa yamechanguka changuka, miguu ina mavumbi, tena yuko safarini, Yamuddu yadaihi ila sama, ainua mikono yake kwa Allah juu aomba, ya Rab, e Mola wangu, ya Rab, e Mola wangu. Wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab. Vyakula vyake vya haramu, vinywaji vyake vya haramu, mavazi yake ya haramu, amekulia malezi ya haramu, safari yake ya haramu. Sasa atajibiwa vipi huyu? Wewe unasema mimi wenzangu sijui wauzaje, wapata, mimi sipati, wala vya haramu. Ndiyo maana hupati. Kwa hiyo watu waache kula vya haramu. Hizi shubha za kusema sigara ni makuruhu, huo ni uongo. Haya tuifanye makuruhu. Mtume anasemaje? Alhalalu bayyinu walharamu bayyinu, halali iwazi na haramu iwazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, katikati ya halali na haramu kuna mambo yanayotatiza, hayajulikani ni halali au ni haramu. Faman ittaka shubuhat faqad istabra lidinihi, basi yule atakayejiepusha na mambo ya shubha, huyo ndo kaisafisha dini yake. Wewe una wasiwasi sigara huijui hukumu yake, una wasiwasi ugoro hujui hukumu yake. Cha msingi ni kujiepusha na hili jambo, tayari una shubha nalo wewe, jiepushe. Faman ittaka shubuhati, mwenye kujiepusha na mambo yanayotatiza, halijulikani halali wala haramu, faqad istabara lidinihi, huyo ameisafisha dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi haram, lakini mwenye kujitumbukiza kwenye mambo ya shubha ajue kaangukia kwenye haramu huyo. Karai yar'a haula alhima, kama vile mchungaji anayechunga kando kando ya mpaka wa mwenzake, yushiku an yaqa fihi, punde tu akisinzia ashachunga kwenye shamba la mwenzake. Ndio hivyo, ukizoea kufanya vya makuruhu vya makuruhu, ni mara moja kuingia kwenye vya haramu. Kwa hiyo uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, na makemeo ya dini ya Kiislamu yako hivyo kwamba usile vya haramu, usile vitu ambavyo kwamba ni vichafu, kula vitu ambavyo kwamba ni halali, kunywa vitu ambavyo kwamba ni halali. Hebu jiulize nafsi yako, sigara ni nini? Yaani unaiweka kwenye fungu gani? Chakula au kinywaji? Kwa sababu sisi tukitafuta kwenye chakula haipo, kwenye vinywaji haipo. Ukitaka kula hupigi bismillah, ukimaliza kula ushukuru. Mbona kuivuta msikitini haijuzu, lakini chooni haijuzu. Inshallah. Jamani, hili jambo ni jambo halikubaliki katika Uislamu, halipo. Msiwaudhi ndugu zenu katika imani, ndugu zenu Waislamu, kwa kunywa vitu na kula vitu vya haramu ambavyo vinawakera. Mwingine anaweza akamwacha mkewe kwa sababu kanasihiwa sigara. Kama vipi, ondoka bwana, wenzako watakuja. Anakuambia haki huyu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huyo mkeo anayekunasihi uache sigara, uache pombe, uache miraa, uache ugoro na mengine, mshukuru Allah. Kisha huyo mkeo, mmepata mke mzuri wewe. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, altamisu lakum al-udhr, mimi nataka nipate udhuru kwenu nyinyi, sije mkaona leo katuamkia huyo. Ni kwa sababu ya kukuhurumieni, ni kwa sababu ya kutaka watu wote wawe katika fitra moja ya dini ya Kiislamu, ni kwa sababu ya kukuhurumia katika dini yako na maisha yako na mali zako ziweze kwenda njia ambayo kwamba ni ya sawasawa, kwa sababu utaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na mali ulizopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulizitumiaje? Utaulizwa. Kwa hivyo mtu asije kaona sasa ndipo Sheikh ameona ataka atushambulie tu. Sio lengo langu hilo. Nasallallahu tabarak wa taala an yanfa'ana bima sami'na.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar برحمتك يا ارحم الراحمين.
الله أكبر الله.